Naitwa Kizimana Remi, maarufu kama Tambwe, mwigizaji toka 2005 nchini Burundi kwa filamu za Kiswahili. Toka nianze karia yangu ya kuinua filamu nchini Burundi, nimekutana na changamoto nyingi sana. Sijui tatizo liko wapi, labda kwa sababu nafanya filamu za Kiswahili, lakini yote ilikuwa ni moja kutangaza nchi yangu kimataifa. Mwaka 2017 niliingia katika mashindano nchini Tanzania. Aliyenisaidia alikuwa anaitwa Papi Jamaika, na festival hiyo ilikuwa inaitwa Sinema Zetu. Moja, nilikosa sapoti ya kupigiwa kura, ilisababisha kabisa nashindwa tuzo. Sikukatika nguvu, nilizidi kupambana. Baada ya miaka 4 tena mwaka huu narudi kushiriki kwenye festival nchini Kongo, Lubumbashi. Sikutegemea, na hadi sasa katika tamasha hilo bado naendelea kupiga kura, lakini nakosa kura. Watangazaji wengi wanashindwa kunisapoti, labda ni kwa sababu nafanya movie za Kiswahili. Nawashukuruni sana watu wote ambao waendelea kunisapoti ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini jambo moja ambalo nazidi kujifunza, kuna vijana wengi wanatoka hapa Burundi na kwenda kutafuta maisha nchi za nje, Sudani, Zimbabwe, South Africa na Dubai. Babangu aliniambia, kwa vile unavyopambania sanaa ya Burundi, basi zidi kupambana, kwa sababu unaitengeneza njia, na hata leo ukija kufa kumbukumbu yako itabaki. Mmoja kwa yote. Watu wengi wanashindwa kunipa sapoti kutokana na bidii nilionayo. Wengi wanajua nina pesa nyingi, wengi wanajua nina meneja, lakini mimi ni mpambanaji halisi. Na kwa imani, ili Mungu aweze kuokoa taifa la Israeli Misri, alimtuma Musa, na Musa alisaidia kulitoa taifa la Israeli ndani ya Misri. Nina imani ya kwamba one day Mungu atamtuma mtu mmoja atakuja kuniokoa na kuniinua. Ndoto yangu ni moja, kutangaza nchi yangu ya Burundi kimataifa, na naamini sasa hivi naipandisha bendera. Nakosa sapoti kwenye festival, lakini ni njia mojawapo ya kuinua nchi yangu, na leo naamini nitakwenda, na hata nikileta tuzo nitaingia tu kama mgeni kwa sababu ya kukosa sapoti, lakini ipo siku nitaleta heshima na nitakuja na tuzo kubwa, nitapokelewa kama mtoto wa nchi. Niko hapa kwa sababu ya mapendo ya nchi yangu, nitaipambania hadi mwisho. Nitainua sanaa ya Burundi kwa sababu bendera yetu inaashiria upendo na amani. Lazima nipambanie. Mimi pamoja na timu yangu, lazima kwa ushirikiano tutafika mbali. Call me President of Swahili Rundi. Swahili Rundi lazima nipandishe kimataifa, wajue Burundi tunajua Kiswahili. Asanteni sana. Naitwa Kizimana Remi. Neno la rais wetu, twese hamwe birashoboka kugwaruka.